Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, hii ni sauti ya mamlaka, Muhsin Kimonje hapa kwenye mic. Nikukumbushe tu habari njema ni kutoka PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa za kubashiri. Promotion ya Super Royal Sports ni kama imefika patamu hivi. Tunatambua kulikuwa na michuano ya Euro inaendelea na sasa ni hatua ya fainali. Imebaki kumuona ni nani ataondoka na kombe kati ya England pamoja na Spain. Unaondoka na nani? Tengeneza mkeka wako kupitia PMBet, na ukishinda kile kibunda ambacho ulikusudia kushinda ule mkeka wako, si tunaondoka na ID namba yako. Na kila baada ya wiki 5 kama tumekuwa tukinadi kupitia promotion hii ya Super Royal Sports, ndinga ina Toyota IST inatoka. Sehemu ni moja tu, sehemu pekee ni PMBet. Unatakiwa kufanya ni kuandika pmbet.co.tz, jiunge kama unajiunga, anza kutengeneza mkeka wako, kisha itakuwa ni habari njema kwako kuona nayo unaingia katika ile nafasi ya kunyang'anyia gari aina ya Toyota IST. Sasa bwana, story ambayo nimeamua kusogezea kwa sasa ni kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani katika klabu ya Yanga, ambapo siku ya jana pia iliweza kufanya mazoezi yake ya kwanza na baadhi ya nyota wake wapya akiwemo Clatous Chota Chama mitaa ya Coco Beach pale, na watu walienda kumshuhudia sana sana Clatous Chota Chama kweli yupo au ni editing, na kweli mwamba alionekana pale akifanya mazoezi na wachezaji wenzake akiwemo Pacome Zouzoua, akiwemo Prince Dube, wakina Maxi na wengine wengi. Lakini sasa habari ni kutoka kwa afisa habari wa kikosi hicho ama meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe, ambaye anasema kuwa inatakiwa bwana kuwepo na siku ya kitaifa ya Engineer Hersi Said Ali ili kuazimisha makubwa anayoyafanya rais huyo wa Yanga kwenye soka la Tanzania la kubakiza wachezaji wakubwa kwenye ligi yetu. Nadhani hii ni baada ya jana Young Africans pia kudhihirisha rasmi kuwa mchezaji ama mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024 Stephane Aziz Ki, raia wa Burkina Faso, ameongeza contract na ataendelea kuwepo mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa bwana, ukiachana na hiyo story ya Ali Kamwe kuweza kuomba siku ya kitaifa ya Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, klabu ya Yanga inatarajia kuweka kambi pale South Africa kufanya kama pre-season yake, lakini alikuwa anacheza michezo kadhaa na baadhi ya timu. Na ratiba ambayo iliyopo inaonyesha kwamba badala ya kumaliza mchezo wa kirafiki na klabu ya Yanga, klabu ya FC Augsburg katika dimba la Mbombela kule Afrika Kusini watasubiri kucheza mechi ya mwisho dhidi ya TS Galaxy, na baada ya hapo Agasti 3 watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya mabingwa wa zamani wa ligi kuu ya England Leicester City. Kwa mujibu wa waandaaji wa kombe la Mpumalanga Premiers International Cup ni kwamba wageni wao Yanga ambao ndio wanatarajiwa kushiriki pia katika hiyo michuano, wanatarajiwa kucheza mchezo wao wa kwanza wa kombe hilo tarehe 20. Bwana, wananchi ni kama wameamua kufanya pre-season fulani hivi ambayo inashirikisha mechi ngumu ngumu zaidi, yani kucheza na watu ambao wanahisi ni level zao. Tarehe 20 ya mwezi huu wa 7 dhidi ya klabu ya FC Augsburg ambayo itachezwa majira ya saa 9 saa za huko Afrika Kusini. Baada ya mchezo huo, Yanga bila kutegemea kama wataitoa klabu hiyo ama watakuwa wakijiandaa pia na mchezo wa kombe lingine la Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs ambao utachezwa tarehe 28 mwezi huu wa 7. Kwa maana wananchi wanaenda kuweka kambi kama almost wiki mbili hivi pale South Africa. Na kwa mujibu pia wa afisa habari wa klabu ya Yanga, pre-season yao msimu huu itakuwa pale pale Avic Town. Maana hizi mechi ambazo wataenda kuzicheza mwishoni mwa mwezi huu wa 7 kuelekea mwezi wa 8 katika tamasha lao la wiki ya mwananchi ni mechi za kwenda kuona sasa ama kurekebisha kikosi chao ambao ni kipi ambacho kila mtu anatamani kuona watachezaje chini ya Miguel Gamondi, kwenda kupata mechi tough tough kabla ya mechi yao ya kwanza ya kimashindano dhidi ya Simba Sports Club katika ile nusu fainali ya ngao ya jamii. Nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho afisa habari wa klabu ya Yanga amekizungumza kwamba anatamani kuona siku ya Engineer Hersi, yani waazimishe kwa kuona kwamba anafanya makubwa kwenye soka letu la Tanzania?
Je, una support au ni utani tu wa kimpira? Mimi sijui, lakini wananchi kwenda kucheza hizi mechi za kirafiki, unaweza ukatoa comment yako hapo pia, itawanufaisha vipi kuelekea msimu unaofuata. Wao wameendelea kubakia pale pale Avic Town na jana wameanza mazoezi yao mepesi mepesi, I mean pale Coco Beach, kuona kwamba wachezaji wanapata yale mazoezi tough baada ya kurejea kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Mimi naitwa Muhsin Kimonje, sauti ya mamlaka. Hadi wakati mwingine tena.